Tunajifunza mamlaka na nguvu ya kuacha. Tunapoangalia kuacha, sio ajenda ya kibinadamu. Kuacha ni ajenda ya ufalme. Ni mapenzi ya Mungu Baba, anataka watu wake waache ili awatukuze. Kwa mtu yeyote anayeacha hayumo kwenye akili za kibinadamu, bali tayari ana mtembeo wa kiungu kutokea ndani yake. Ndani ya kuacha kuna faida. Hakuna mtu ameacha akapata hasara. Mambo ya kuacha kwa wana wa Mungu ni mengi, kwa sababu lazima ifike point uonekane umetengwa kwa ajili ya Bwana. Wewe ni chombo kifaacho kwa ajili ya Bwana. Mbingu zinakuonea fahari. Na katika nguvu ya kuacha ndivyo kuna mifumo ambayo imekushikilia wakati hujaacha. Ukiacha ile mifumo haribifu na yenyewe ina surrender, inakuacha. Kwa kuacha kunapelekea kuachwa na kila madhabahu za uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunajifunza, niliweza kulisti vitu vingi, lakini siwezi kuvisema vyote, kwa sababu katika kila ulimwengu wa mmoja mmoja ana namna anatakiwa aache. Kuna mambo ya kuacha, na huyu Roho Mtakatifu yuko ndani yako tayari. Wengine ameshawashuhudia mambo ya kuyaacha, na umeanza kuguswa ndani kwamba hili lazima niliache kwa sababu ni kizuizi cha mimi kuona wema wa Bwana. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuacha. Jinsi gani ya kuacha. Kama nisingeongea hiki kitu kingeleta utata mwingi sana, lakini kwa sababu nilikuwa naenda kwa phases, kwa hiyo hiki ndo kipande changu cha mwisho leo kwa habari ya nguvu na mamlaka ya kuacha. Kitu cha kwanza, ili uache unahitaji moyo wa toba. Toba ni nguvu inayokupa kuacha katika mkakati wa mbingu. Unapoiona toba, toba sio kazi ya kibinadamu. Toba ili iwe toba, lazima Roho Mtakatifu ahusike. Nini maana ya toba? Toba ni hali ya kugeuka. Ni hali ya kugeuka ambayo inawezeshwa na Roho Mtakatifu kwa neno lake. Kugeuka kuna maanisha, kwa sababu ikiwa nilikuwa ninakwenda mashariki, sitaenda tena mashariki, nitageuka, nitaanza kwenda magharibi, na mashariki haitakuwa maisha yangu tena. Katika toba kuna mgeuko wa kimtazamo. Katika toba kuna mgeuko wa kimtazamo. Lakini katika toba kuna mgeuko wa kiakili. Kuna mgeuko wa kiakili.
Kwamba unapata badiliko la kiakili. Tutasoma kidogo maandiko ili tuweze kuona Roho Mtakatifu. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3, naomba tuwe hapo tuweze kusoma wote. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Tutasoma mmoja, tusome.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Basi mrejee. Sasa huku kwa Kiingereza anaongea vizuri. Anasema so repent. Sasa anaitafasiri kwenye mabano. Anasema change your mind and purpose. Turn around and return to God, that your sins may be erased, that times of refreshing may come from the presence of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa ule mgeuko unakuachanisha na dhambi. Alafu kisha pata huo mgeuko unaingizwa kwenye raha ya uwepo wake. Kwa hiyo haya yanakuwa ni maisha mengine, lakini hayakutokea isipokuwa kwa njia ya toba. Kwa toba inakuachanisha na maisha ya dhambi na inakuingiza kwenye raha ya Bwana. Hivi nimeanza kuongea? Oh, great God. Kulikuwa na mtu anaitwa Zakayo. Utasoma kwenye kitabu cha Luka 19. Huyu Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Alizulumu haki za watu wengi. Aliwanyang'anya wengi. Aliwatapeli wengi. Aliwaibia wengi. Lakini kuna majira akasikia habari za Yesu. Akaanza kutafuta huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Kiu yake ikawa kubwa, kiwango ambacho hakuona aibu kutaka kumuona Yesu. Kwa sababu ya kimo chake alikuwa anazuiliwa namna ya kufikia kumuona. Lakini kwa sababu ya kiu, akili ikaja, akasema nitapanda juu ya mti. Alipomuona Yesu, oh God, roho ya toba ikaingia ndani yake. Kwa sababu Yesu akasema, leo nitaingia nyumbani kwako nile na wewe. Toba ikaingia ndani ya Zakayo. Ndipo Zakayo akapokea mgeuko. Ukisoma utaanza kuona anasema, ikiwa nilimdhulumu mtu nitamrudishia mara 4. Akaanza kufanya sio tu toba kwa Mungu, lakini akaingia paka kwenye matengenezo, kwamba nimegeuka, mimi ni Zakayo mpya, nimeacha ubadhilifu, nimeacha utapeli, nimeacha ukatili, nimeacha wizi na nawarudishia. Ujue kuna kitu tayari kimetokea ndani, lakini kwa njia ya toba. Huwezi ukaacha ikiwa utabaki kwenye hukumu. Hukumu haikupi kuacha. Hukumu inaendelea Kukuingiza kwenye mkandamizo. Nguvu ya kuacha kitu ambacho hakitokani na Mungu ni toba. Toba. Toba sio kitu cha aibu. Toba ni mvuko. Haleluya. Toba ni ushindi. Toba ni uhamisho. Toba ni daraja jingine la kumpata Mungu. Kwa hutaki kukaa mahali pa hukumu, kwa sababu hivyo vinavyokuhukumu havitakuacha. Vitaendelea kukusuta, kukutengenezea ufai, huwezi, we mbaya, hautakiwi hapa, unanuka. Angalia ukitokea watu hawakusalimii, hukumu haitakuachanisha na chochote ambacho hakitokani na Mungu. Kwa unahitaji kutoka kwenye hukumu, lakini kwa njia ya toba, kwa sababu toba ni siri. Roho Mtakatifu hakai kwenye hukumu zako, lakini mashetani yatakaa kwenye hukumu. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya toba. Yeye ndiye anafuta kila namna ya makosa, namna ya dhambi, namna ya hukumu, anafuta. Anakupa upya, anakupa wepesi, anakupa uhamisho, anakupa kuweza. Toba. Kwa unahitaji kutumika katika toba na usikae katika hukumu. Kitu kingine unachokihitaji ukiona, unahitaji kujiondoa kwenye majuto. Kwa sababu majuto ni hali ya sikitiko ya yale makosa, ya yale maovu, ya yale mambo mabaya ambayo umeshindwa kuyaacha. Lakini kadri unavyojuta ndivyo kadri unavyoteseka. Kwa sababu majuto yanakupa kushughulika na makosa yako. Wewe una makosa yako tu na hayaondoki, unaendelea kujuta, na unapoendelea kujuta uchungu uzaliwa, kilio uzaliwa, kukata tamaa uzaliwa. Ndio maana muona Yuda alipoendelea kujuta alienda kujinyonga. Hatukuitwa kukaa kwenye majuto. Unatakiwa ukiona jambo halijakaa sawa, ingia kwenye toba na sio kwenye majuto, kwa sababu majuto hayatakuachanisha na hicho unachokipitia. Majuto hayakupi kuacha. Majuto yanazidi kupa sononeko, yanazidi kukatisha tamaa, yanazidi kuchosha. Haujaitiwa majuto, umeitiwa toba. Kitu kingine ni manunguniko. Hata unungunikeje kwa hayo unayoyapitia, hayatakuacha my dear, hayatakuacha. Kuna kitu unapitia, usinungunike, ingia kwenye toba. Ingia kwenye toba, utaona hili shimo la uharibifu ambalo limekukabili linakuachia. Oh God, nawaona watu wa toba nyumbani mwa Bwana. Haijalishi nini umepitia, lakini kuna mwanzo mwingine ambao utakufananisha na kama vile hujawahi kufanya chochote. Haleluya! Kwa sababu unapewa mwanzo ambao hauunganishwi na makosa yako. Bible inasema katika toba, Bwana Mungu anachukua makosa yako, anayaweka mashariki, anakuchukua wewe, anakuweka magharibi, hata kukutanisha na kosa lako. Kwa hutakiwi kukaa kwenye manunguniko, kwenye hukumu, kwenye majuto, kwa sababu mashetani yote yanafurahia, yanafurahia wewe kutumika hapo, yanafurahia kwa sababu yatakupiga yanavyotaka, mabaya yatakutesa yanavyotaka. Hivyo leo nimewaalika watu wa Mungu, yeyote uliyekaa katika hali ya kutokuacha chochote na ukabaki kwenye hukumu, majuto, laumu na namna yoyote ile ya kuteseka moyoni, unatakiwa uachilie kwa toba. Ingia kwenye toba. Haleluya.
Yeye yuko tayari kukupa mwanzo mwingine na utapata mgeuko hujawahi kuona. Watu wakikunyoshea vidole watakuwa ni wao, lakini katika mbingu na katika maisha yako wewe ni mwingine. Wewe ni mwingine. Haleluya, mshangilie Roho Mtakatifu. Mwana mpotevu aliingia kwenye toba. Ukisoma Luka 15 utamuona huyu kijana anaingia kwenye toba ya viwango vya juu. Anasema nitarudi kwa baba yangu nimwambie kwamba nimekosa juu yake, nimekosa juu ya mbingu, basi anifanye tu atakawa kama mtumwa wake. Ilimpa kuachana na maisha ya aibu, ikampa kuachana na maisha ya kukataliwa, ikampa kuachana na mauti, kwa sababu pale kilichofuata itakiwa afe, lakini toba ikampa kibali, akakumbatiwa, akapewa koti, akavikwa pete, akafanywa sherehe, akatambulishwa kwa ukuu mkubwa mno. Toba. Usije ukakaa na makosa yako. Katika Kristo kuna kitu kinaitwa toba. Oh God. Hauifanyi mara moja ukasema hakuna nafasi tena ya toba. Toba inafanyika wakati wote. Ukishaona kuna kitu hakijakaa sawa, unahitaji kuingia toba ili hivyo vyokushikilia vikuachilie for good. Na waona wana wa toba mahali hapa. Oh God. Kitu cha pili kinachoweza kupa kuacha ni nguvu ya maamuzi. Tutasoma moja kwa moja kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 30 na mstari wa 19.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Kuna kitu kinaitwa maamuzi. Wewe kama mwana wa ufalme, kagua uwezo wako wa kimaamuzi. Kuna mahali utatoka kama utakuwa na nguvu ya maamuzi. Kuna kitu ndani yako kinaitwa utashi. Kwenye moyo wako. Ukiangalia moyo unahusisha vitu vitano. Cha kwanza kinaitwa mawazo, cha pili hisia, cha tatu akili, cha nne kumbukumbu, na cha tano kinaitwa utashi. Utashi, yaani nguvu ya maamuzi. Wale wenzetu wanasema power, power of the will. Sasa hii nguvu ya maamuzi iko ndani yako. Anasema mimi Bwana nimeweka mbele yako, nimeweka mabaya na mazuri, nimeyaweka mbele yako, nataka nione unachagua nini. Anasema chagua mazuri ubarikiwe, chagua mabaya ukae kwenye laana. Chagua mazuri sasa ili uweze kustawi, chagua mabaya ili uone uharibifu. Lakini hivi vyote viko mbele yako. Sasa lazima uchague. Haleluya! Lazima uamue. Kuna mambo lazima uyaamulie. Usikubali kuishi kama mti. Usikubali kuishi kama mnyama. Sisi tumetofautishwa, tuna kitu ndani yetu kinaitwa maamuzi yako ndani yako. Hayo maamuzi ndio yanakufanya wewe uwe tofauti na huyu na huyu na huyu na huyu. Kuna mambo kwenye maisha umeokoka, unatakiwa uyafanyie maamuzi kwamba haya nayaacha, kwamba hili sitalifanya, sitalifanya. Unapochukua maamuzi, neema inaonekana ya kuwezesha kutoka hapo. Lakini wewe lazima utumike kwenye hicho kicho cha maamuzi ulichopewa. Yesu alikuja Kwenye nyumba ya wadada wawili, mmoja anaitwa Martha. Lakini pale maandiko ukisoma Luka 10:42 unaanza kuona Bible inaanza kumtofautisha Martha. Anasema Martha amechagua fungu lililo jema. Amechagua yeye, na alipochagua, sheketa, mbingu ikaachilia mema. Alichagua yeye. Kumbe na yeye angeweza kwenda jikoni, lakini akachagua kwamba mimi nitakaa kwenye miguu ya Roho Mtakatifu niweze kusikia maelekezo, kwa sababu huwezi kumtumikia ikiwa hajakupa maelekezo. Akachagua, siwezi kwenda mwenyewe kumtumikia ninavyotaka, nataka nikae chini anipe maelekezo. Lakini Martha aliamua yeye aende afanye anachojua yeye. Joshua anasema chagueni vileo, chagueni nani nani. Kumbe vya kutumikia ni vingi, chagueni vya nani. Kwa hiyo hatuwezi kuwatumikia Bwana wawili, lazima tuchague tunamtumikia nani. Uchaguzi uko ndani yako. Tena Kiswahili kinaongea vizuri, wakiongea habari ya uchaguzi wanasema kata shauri. Nikasema hili neno liko very strong. Unapochagua God, unapoamua, kuna mambo unakuwa umeacha. Nakwambia, na hata kama yatakubembeleza, yatalia, hata kama yataongea kwa lugha gani, ukiamua umeamua. Hii asili ya kuamua umeitoa wapi? Asili ya kuamua umeitoa kwa Baba. Baba ndiye mwamuzi wa kwanza aliyewapa watu wake uwezo wa kuamua. Oh, na uona uwezo wa kuamua uko ndani yako. Kwa sio kila kitu lazima nitafanyaje? Jamani nitafanya, amua. Amua leo, amua. Jamani sasa, yani nimezidiwa, jamani, jamani nisaidieni. Amua. Unataka kusaidiwa, amua kwanza afu utasaidiwa. Kwa sababu hata ukiliaje kama hujaamua hakuna cha kukuacha. Kwa sababu kanuni ya kulia haikutengi na chochote. Hata ukijihurumia kiwango gani, kuna mambo hayatakuacha kwa sababu unajihurumia. Hamna. Unatakiwa uamue. Bwana asifiwe. Unatakiwa uwe na msuli wa kuamua. Unaamua kwamba hiki sitafanya tena. Ili kosa ni mara ya mwisho, sitalifanya tena. Nimeamua. Kwa mashetani yote yanajua, mazingira yanajua, hali inajua, wanadamu wanajua, mifumo inajua. Ameamua. Hata wakileta uchochezi umeamua. Hata wakifanya nini umeamua. Hata kutumia watu umeamua. Hata wakitumia hekima umeamua. Umeamua. Usikubali kukosa kutumia uwezo wako wa kimaamuzi sawa sawa, kwa sababu haya mambo ambayo unasema huwezi kuyaacha yako ndani ya uwezo wako. Haleluya. Wengine wamewezaje? Kwa nini yule kaweza? Ina maana possibility ya mimi kuweza ipo kwa 100%. Natakiwa niamue. La sivyo kuna vitu vitakutesa my dear, vitakutesa. Umeokoka lakini unateseka, hujaamua tu. Siku ukifanya maamuzi utashangaa kila kitu kitakaa mahali pake, kila kitu. Naiona neema ya kimaamuzi juu yao katika jina la Yesu. Nasema tena, naiona neema ya kimaamuzi juu yao katika jina la Yesu. Haleluya. Utasoma mwenyewe Zaburi 119 mstari wa 173. Utasoma tena Joshua 24 mstari wa 15 mpaka mstari wa 22. Kitu kingine kinachoweza kufanya uache ni utii wako, utii wako kwa maelekezo ya Bwana, utii wako, your obedience to his instructions. Kuna mambo lazima utayaacha na yatakuacha kadri unavyokuwa mtii. Sasa utii sio adhabu, wala utii sio shuruti. Utii ndio njia tunayoonyesha tunampenda Mungu. Utii. Yaani tunapotii tunaonyesha tunampenda Mungu. Utii ndio njia mama inayotuingiza kwenye ushirika na Baba Mungu. Utii. Utii ndio njia inayotupa kufanana naye, kufanana naye. Unaposikia sura na mfano wa Mungu, haiwezi kutokea kwenye madhihirisho isipokuwa kwa kanuni ya utii. Hivi nimeanza kuongea na watakatifu. Mwambie jirani yako, uko hapa, kuna kitu kinaendelea na wewe. Utii ndiyo njia inayokuingiza kwenye kuwa na tabia zake. Unakuwa na tabia zake, mwenendo wake, utii. Lakini utii ndio unaokufanya ufanye kama yeye, ufanye kama yeye. You'll be functioning like him. Unafanya mambo kama yeye, unapenda kama yeye, unasamehe kama yeye, unarehemu kama yeye, unakumbatia kama yeye, unatumika kama yeye. So tunapotii ndipo tunapotoka kwenye daraja la kuwa kama wanadamu, tunaanza kuwa kama Mungu. Utii. Kwa sababu unapotii lile neno, sio tu kwamba umelipokea, sio tu kwamba umeliamini, sio tu kwamba umelitafakari, lakini unafika pointi unaanza kulitenda. Sasa unapolitenda unaanza kuwa kama lenyewe, na unapoanza kuwa kama lenyewe, sasa vile vilivyokuwemo mwanzo, vile ambavyo havina Mungu vinabidi vikuache, kwa sababu tayari hapa kwa kutii unapokea asili mpya. Huwezi kuwa kama Mungu kwa kuombewa. Hapana, hamna impartation ya kuwa kama Mungu, lakini unakuwa kama Mungu kwa mchakato wa kulitii neno lake. Kwa kadri unavyotii, oh God Jehovah, unaanza kuongea kama wewe. Mungu akamwambia Abraham, msikilize, sikilize mke wako. Sikilize mke wako. Kwa sababu kitu anachokuambia ni kigumu masikioni mwako, lakini hicho mimi kama Sara asingekuwepo na mimi ningekuambia hicho hicho. Hicho anachokisema Sara akijatoka kwake kimetoka kwangu. Kwa tunapotii tunaanza kuwa na vitu vya kiungu katikati ya maisha ya wanadamu. Nimeongea na watu wa Mungu. Kwa yale mambo ambayo unasema kwa jina la Yesu yaniache, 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 yale mambo yatakuacha automatic unapoanza kutii. Yatakuacha yenyewe. Hivi naongea Yataanza, haijalishi yana mizizi, haijalishi yalitembea kizazi na kizazi. Haijalishi ulikuwa umeshindikana, haijalishi kila mtu amekata tamaa juu yako, lakini katika kutii hakuna kitu kinashindikana kubadilika. Unaanza we mwenyewe utajiwitness, utaanza kujiona mimi ni mtu mwingine. Oh God. Na hiyo neema inatembea nawe katika jina la Yesu. Na waona wana wa utii mahali hapa. Kwa shetani anafikiri kwamba hiki hawezi kuacha. Wewe endelea kutii. Endelea kutii. Utashangaa hicho kitu kigumu. Mashangazi, wajomba, mababu, wabibi walitembea nacho, lakini kitakufa, kitakufa kutokea wewe hapa. Hakitaonekana kwako wala kwa watoto wako, hakitaonekana. Oh God. Kwa kuna mambo yatakuacha, yatakuacha yenyewe kwa sababu ya siri ya utii. Na tunapotii hatuchagui. Haleluya. Hatuchagui. Ina maana kila anachosema Bible inasema lolote, lolote atakalowaambia, anasema tufanye nini? Tufanye nini? Anasema lolote atakalowaambia lifanyeni. Oh God. Hapo ndipo muujiza wa mtu mwingine ambaye mwanadamu hajawahi kumuona. Huyo mtu anazaliwa katikati ya familia, katikati ya mtaa, katikati ya jamii. Wanashangaa, mbona umebadilika? Jamani, matusi yale yale, maudhi yale yale yaliyokuwa ya kulazi, unashindwa kulala, unapata pressure. Leo umebadilishwa kwa njia ya utii. Maudhi yale wewe wabaridi kama hamna kitu kimetokea. Oh, hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Wamezoea kwamba ni analia, ukimgusa tu analia huyu jamani. Uachi kulia, utalia leo, kesho unalia macho mekundu. Na hamna kitu kinakuacha. Lakini ukianza kutii, mambo yaliyokuliza hayatakuliza tena, hautalia tena. Watasema huyu amekuwa mjeuri siku hizi ali. Sio ujeuri, sio ujeuri. Kuna maisha yamebadilika tayari, silii tena. Mahali pa kulia nacheka, silii tena, nimefanana naye. Bwana asifiwe. Ni wakati wa wewe kuzama kwenye utii. Tunasoma hapa, tuna marathon nyingi sana, watu wanasoma neno. Wangapi kwenye marathon? Nipungie wale. Uko kwenye mchakato wa kusoma Bible. Hebu wale niwaone wanaosoma mara mbili kwa mwaka, inua mkono. Mara mbili kwa mwaka. Mara moja kwa mwaka. Okay. Oh. Mara tatu kwa mwaka. Maana kuna wengine sijaona umenyosha kokote. Mara tatu kwa mwaka. Hebu jipigie makofi. Mmejikosea, jipigie makofi. Kwa sababu kusoma huko tayari kunakupa taarifa, kunakupa maelekezo ambayo sasa inabidi aingie kwenye mchakato ya kuyaishi. Kwa tayari uko kwenye njia, uko njia panda ya kuingia maisha ya utii. Yaani mpaka hapo umeweza, mpaka hapo umeweza. Kwa ingia hatua nyingine. Anza kuyaishi leo yasoma. Na kuambia dunia itasema hawa waliopindua ulimwengu wamefika. Mtaa utasikia, ofisi itasikia, kijiji kitasikia. Haleluya. Kwa sababu lazima uonekane, kwa sababu hakuna taa inaweza kufichika. Taa inawekwa pale juu ya kiango. Lazima kila mtu atajua kwamba jamani tumepata mbingu hapa kwenye mtaa. Na hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Lakini utii ndio unaokuingiza kwenye kukua. Utii Utii ni agent wa ajabu anayekuingiza kwenye kukua kiroho. Kukua kiroho ni kitu cha muhimu sana kwa kila mwamini. Na tunaendelea kukua hata kufikia kwenye nini? Tunafikia kwenye nini? Kimo cha kicho cha utimilifu wa nani? Hautakiwi kufika kwenye kimo cha utimilifu wa kiongozi wako wa kanda, wala wa seli, wala wa zoni, wala hutakiwi kufikia kwenye kimo cha Lilian Ndegi. Unatakiwa ufikie kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo. Haleluya. Umekamilishwa katika mambo yote. Mtu akikuona anamuona Kristo anayeishi. Lakini hiki hakitokei kwa sababu umeombewa. Kinatokea kwa sababu umeamua kuwa mtii. Daraja la utii linauua utoto, linaupoteza utoto. Bible inasema nilipokuwa mtoto nilifanyeje? Niliwaza kama mtoto, niliongea kama mtoto, nikanuna kama mtoto, nikagombana kama mtoto, nikakasirika kama mtoto. Maana mtoto saa nyingine umuelewe, mara ghafla kajitupa chini. Nini? Pipi yangu, pipi yangu. Hey, jamani. Sasa mtu anashangaa, pipi ndio ishakuwa hivi? Mara kano nini? Sasa unakuta mtu mzima ana miaka 50. Kagoma kuja mpaka kanisani. Anasema pipi yangu hawakuja kunitembelea. Pipi yangu, pipi yangu, pipi yangu. Unaenda pale anaanza kuanguka. Mama, yani mama, mimi sielewi, yani hawanipendi, sielewi. Toto. Haleluya. Lakini tunavyokuwa kupitia obedience, kupitia utii, tunaanza kuacha utoto mbali. Tunaacha kuacha pampasi mbali. Hatujikojolei tena, hatujarishi tena, hatutapiki tena. Tunajua nini cha kufanya kwa wakati. Bwana asifiwe. Obedience ni nguvu ya ajabu. Unaziona zile tabia za mwili ni nyingi, hatuwezi kuziongea hapa. Ni nyingi, lakini zile tabia za mwili sio portion yako. Sio portion yako. Wewe umeundwa kuwa na tabia za kiungu. Tunda la Roho ndio mahali pake. Mwambie jirani yako, ngoja nikutajie tunda la Roho kwanza hapa, usikie. Amina, muda wangu umeniacha tayari. Tuangalie kitu cha mwisho. Ufunuo. Mambo yanaweza kufanya wewe uache ni ufunuo wa neno. Ufunuo ni nini? Ni ile neema ya neno la Kristo kuwekwa wazi kwenye kiwango cha kufanyika kuwa wewe. Hilo neno linakuwa wazi. Oh God. Linafanyika kuwa wewe. Kama neno halijafunuliwa, huwezi kusamehe makosa. Huwezi. Utaona ni halali yako kushikilia makosa. Na utaona ni ujinga, ni ujinga. Kwa nini? Kwa nini muachilie? Kwa nini? Wewe uelewe alichonifanyia, uelewe alichonifanyia. Mama uelewe, wewe si mchungaji, uelewi. Wewe mama unaongea, wewe mume wako sababu mume wako apostle, wewe uelewi mama. Kitu alichonifanyia mimi mama, mimi siwezi kumsamehe. Hata nikifa asije kwenye kaburi yangu, siwezi kumsamehe. Nikiwa hai au nikiwa nimekufa, sijamsamehe. Ujue mtumishi, hilo neno halijafunuliwa kwako. Yaani kama umeganda hapo, hapo hujatembea kwa ufunuo. Una watu hapo unawachukia chukia.
Yaani wewe neno la upendo halijafunuliwa ndani yako. Ndio maana kuna watu na mabifu nao umewablock, ukiwaona kule kwenye mtandao unatamani wapige X. Una ugomvi we moyoni wa kutisha. Kama watu wangeweza kusikia yale maugomvi yanatoka moyoni mwako, ukimwona mtu hata kwa picha, ugomvi ulionao sio wa kawaida. Ujue wewe neno halijafanya halijafunuliwa. Neno likifunuliwa unakuwa mpole. Nakwambia hata kama wewe ndio umekosewa, wewe utaenda kuomba msamaha wewe. Neno likifunuliwa, usubiri kuja kuombwa msamaha, utatoka wewe. Haijalishi wewe ni mtu mzima aliyokosea ana miaka 20 au na miaka 50, utachomoka na kuambia naenda. Na wewe pale basi aishe. Ndio nimekuja hivi, basi aishe. Sasa huo msamaha kweli huo? Hilo balaa lingine. Ukipata ufunuo unaweza hata kupiga magoti. Nakwambia ukipata ufunuo, na hasa unapojua ubaya wa lile kosa linalokaa kwenye moyo wako, unasema ili kosa liende na liacha leo. Umepata ufunuo, ili kosa liende mahali pake. Kama litakaa kwenye mlima litajua, kama litakaa baharini litajua. Mimi ndani yangu no. Hata kwa magoti, kama umepata ufunuo. Nani anazalisha mafunuo ndani yetu? Ili neno ukisoma maandiko kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 13, utaona huyu Roho anayekaa ndani yetu ndiye Roho wa mafunuo. Hakuna kitu hawezi kufunua, hakuna. Mpaka mambo ya siri yaliyokaa kwenye sakafu ya moyo wa Mungu anayafunua kwetu. Mafumbo anayafunua kwetu. Mambo wafalme wamefichwa, wakuu wamefichwa, ye anayafunua kwetu. Huyu Roho yupo ndani yako ili uishi kila Mungu alichosema. Roho yupo ndani yako ili ukae tena katika siri juu ya neno la Mungu. No. Roho yuko ndani yako ili neno la Mungu lisiwe siri tena, linavunjwa vunjwa na kuletwa wazi na kuwekwa patupu ili utembee uwe kama neno. Kwa kila alichokisema sio kizito wala sio kigumu, unaweza kukiishi na unaweza kuwa wewe. Haleluya. Kuna jamaa hapa anaitwa Yakobo. Huyu jamaa alikaa kwa Labani. Alikaa kwa Labani miaka 20 kwa Labani. Akamtumikia Labani, na Labani akamdanganya mshahara wake mara 10. Mara 10. Kuna siku akasema natoka, natoka, natoka. Labani akamwambia nakuongeza mshahara, na kuongeza kaa. Lakini ilipofika asubuhi, ule mshahara aliyomwambia anamuongeza, Labani akauchukua wote, akausafirisha mwendo wa siku 3, akaupoteza huko. Huyu jamaa alitajirishwa kwa ufunuo, kwa ufunuo. Ufunuo ukaja ukamwambia chukua fito. Mnajua fito? Mnazijua fito? Maana wengi nyinyi mmezaliwa huku mjini. Akamwambia bambua, bambua fito ziwe nyeupe, alafu weka kwenye birika. Hao mbuzi wanapokwenda kunywa, wakati wanakunywa utaanza kushangaa kwamba mimi Roho nitafanya maajabu Kwa sababu watakapokuwa wanapandwa hawa, mimi nitafanya maajabu, kwa sababu zile fito zilizobambuliwa zile zitazalisha mshahara ambao umedhulumiwa. Hawa watakapoanza kuzaa, hawatazaa kama huyu aliyewapanda ambaye hana alama. Kwa sababu ya hizi fito, alama zitazaliwa kwa watoto watakaozaliwa kwa sababu ya ufunuo niliyokupa. Yule jamaa angeona hivi ni uchizi ni nini, inawezekanaje? Lakini alitii, akachanja fito akaweka pale. Na mbuzi walivyozaliwa wakawa na marakaraka na madoadoa. Ikaonekana wanaozaliwa wana afya kuliko wa Labani. Oh God, wakawa wengi kuliko wa Labani. Sauti ikaja, alivyokuwa na kila kitu, ikamwambia Yakobo, ondoka, ondoka, acha nyumba ya Labani, ondoka. Sikiza, kuna mambo hapa lazima uondoke physically. Yaani lazima hiyo imetosha, imetosha. Unatakiwa uondoke physically kwenye haya mambo ambayo, oh God, yamekutesa kwa miaka, yamekudhulumu kwa miaka, yameiba hatima yako, yameiba hatima ya watoto wako, na yanakufanya usiende popote. Bwana anakuambia ondoka, acha hayo mambo physically. Hilo neno la mtu mmoja tu yuko hapa. Nasikia sauti nasema inatosha, inatosha kuzunguka mahali pale pale tena, imetosha. Yakobo alipotoka ndivyo alivyoikuta Penueli yake. Penueli isingemkuta kwa Labani, lakini kutoka na kuacha kulimuingiza kwenye Penueli. Alimuona Bwana uso kwa uso, sio tu kumuona Bwana uso kwa uso, lakini alibadilishwa mpaka jina, alibadilishwa mpaka utambulisho. Oh God, badala ya kuitwa Yakobo mdanganyifu akaitwa Israeli. God, mtu aliyebarikiwa. Lakini kuna kitu hapa kinaitwa ufunuo wa kuacha. Sijajua kama mmenielewa. Sema Roho Mtakatifu, ninajua uko tayari kunipeleka utukufu mwingine. Leo naitaka neema. Ikiwa kuacha kwangu kunahitaji toba, niko tayari kuingia kwenye toba. Ikiwa kuacha kwangu kunahitaji utii, niko tayari. Ikiwa kuacha kwangu kunanihitaji mimi kuingia kwenye ufunuo, niko tayari. Ikiwa kuacha kwangu kunahitaji nifanye maamuzi, niko tayari. Ikiwa kuacha kwangu kunanihitaji mimi niingie kwenye shukurani, niko tayari. Ikiwa kuacha kwangu kunanihitaji mimi niingie kwenye maombi, niko tayari. Ikiwa kuacha kwangu kunahitaji mimi nipande mbegu, niko tayari. Ikiwa kuacha kwangu kunanihitaji mimi nipate marafiki sahihi, niko tayari. Bwana, mbele zako ninaita na kusema niko tayari kuacha chochote kile kisichokuwa na jina lako, kisichokutukuza, kinachowinda hatima yangu, kinachoruhusu malango ya adui, kinachonifanya niwe aibu, kinachonifanya niteseke, niko tayari. Nataka useme mbele za Bwana, nataka useme mbele za Bwana katika jina la Yesu. Roho wa Mungu, chukua nafasi, chukua nafasi. Watu wako tumeamua, tumeamua leo. Leo tumekata shauri. Kuna mambo hapa tunayaacha, oh, tunayaacha, tunayaacha, tuendi nayo.
Atwendi nayo, atwendi nayo, atwendi nayo.